Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kuelimishana yanayohusu dini yetu, yanayohusu familia zetu, yanayohusu mifungamano yetu katika ndoa na katika sehemu nyingine za kimaisha. Biidhnillahi taala, leo katika fatawa zetu hizi za ndoa tunaingia katika mlango unaozungumzia mifungamano ya kifamilia, al-ilaqatu al-usariya, mifungamano ya kifamilia. Na swali letu la leo linasema kwamba ndugu wanaishi nyumba moja, yani ndugu wa kiume wanaishi nyumba moja na kila mmoja ana mke na anaweza kumuamuru mke wa yoyote katika ndugu zake. Yani kila mmoja katika wale ndugu wa kiume ana uwezo wa kumwamrisha mke wa yoyote miongoni mwa ndugu zake. Na vile vile hawa wake katika safari zao huwa mara nyingi wanakwenda pamoja, kama kwenda hospitali na kazi nyingine au safari nyingine. Ma jawabukum fi dhalika, ni lipi jawabu lenu katika hili? Jazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipeni khairi. Aljawab, Sheikh anasema in kanat hadhihi an-nisa'u la yadhharna li ahmaihinna illa mustatirat, ikiwa hawa wanawake hawadhihiri kwa wale shemegi zao isipokuwa wakiwa wamejisitiri, wala yakhlu bihinna ahmauhunna, wala wale shemegi zao hawakai nao khalawa peke yao, yani hatokezee mmoja akakaa na shemegi zake wakiwa peke yao, illa ma'a zawjin au dhi mahram, isipokuwa kutakuwa na mume wake au kutakuwa kuna mahram wa yule mke au wale wake. Wala yadkhuluna alaihinna, wala hawaingii katika makazi yao, illa biidhni, isipokuwa kwa idhn. Fala haraja fi dhalika, basi katika hili hakuna haraj, hakuna uzito. Wa in kana al-amru bi khilafi dhalika, ama jambo likiwa ni kinyume na hivyo, fafihi harajun, basi ndani yake kutakuwa kuna haraj, uzito, ugumu. Wa ayu haraj, na ni ugumu ulioje huo. Fa fil hadithi an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwani hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadkhula ala nisa, tahadharini sana kuingia ama kuchanganyika na wanawake, tahadharini sana kuchanganyika na wanawake. Qila lahu, pakasema kuambiwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araaita alhamwa ya Rasulullah, unaonaje shemegi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema alhamu almaut, nani shemegi ndiyo mauti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Wallahu a'lam.